Okay.
Unknowingly just stepped on Penalty's ankle.
Leo hii katika hii video nitaenda nitaelekeza kitu kimoja tu. Nitaelekeza namna gani unaweza ukajiunga kwenye mfumo wa Ajiraportal. Kama ambavyo inataka sasa hivi wale wahitimu wa vyuo mbalimbali wanaotarajia kuomba ajira za ualimu au za afya watahitaji kujiunga kwenye mfumo wa Ajira Portal ndipo waweze kutuma maombi.
Gagnon, his 5 goals, 4 from the penalty spot.
Sasa mtu ambaye hana account ataingilia wapi?
Key points for Empoli.
Ingia Google, kwenye huku Google andika Ajira Portal.
Can he fire them to another goal as we take a look at Marin's strike moments ago?
Kama hapa nita click hivyo Ajiraportal. Ikishajitokeza hivi, unaweza click hii link ya kwanza kabisa hapa.
What a connection. If that dips and dips another couple of inches more, that may well be one of the goals of the season.
Unaiclick hiyo. Ukiclick itafungua kwa style hii unayoiona hapa. Alafu na browser nzuri ya kutumia ni browser ya Google Chrome ambayo nimeingilia hapa. Ukishafika hapa utakuta kuna taarifa zipo kwa style hii unayoiona hapa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuclick hii mistari mitatu ipo upande wa kulia hapa. Ukiclick utakutana na menu ambazo zipo kwa style hii.
Here comes the ball. Empty jab. Get the required connection. Caprile comes to claim.
Sasa hapa chini huwa ina display aina ya kazi mbalimbali ambazo zime be posted kwa muda huo.
Into forward, Capotondi straight out of play.
Kwa mfano kama mtu ulishajisajili unaweza anza kuclick hapa uombe, uapply, utume maombi kwenye hizi za chini.
This time Caprile come out goal.
Kama hapa accounting sijui zipo nafasi 9, IT zipo nafasi 3, financial nafasi 6.
Unfortunately for him, he's not strike serve in a long ball. One of his teammates, but Wasilewski was out of pace was playing
Kwa kama ulishajisajili tayari unaweza ukaingia moja kwa moja ukabonyeza hapa, una apply tu, unaendelea na shughuli zako. Kwa sisi, kwa sababu leo lengo letu ni kuregister, basi tukisha click hii mistari mitatu ambayo ipo hapa pembeni, tunaingia kwenye hichi kipengele cha register.
Pellegrini. Pazzini wins it back, slips it through to Cancellieri, and Svilar again with a good save.
Hapa kwenye register ikishafungua itakuhitaji uweke email yako, password, alafu uta confirm password.
And opportunity for Cancellieri this time. Svilar comes out well, and to see Cancellieri, he didn't want to kick with his right foot like early on.
Sasa ni vyema ukaweka email ambayo inafanya kazi ili kuepusha mambo mengine.
He goes with his left foot against There was no much chance for him to hack and drop and proper goal punish the goalkeeper.
Usisahau kusubscribe kwenye hii channel ya Mwalimu na Mifumo kwa ajili ya video nyingine za maelekezo namna ya kutumia mifumo mingine. Kwa maana hata hii hapa ni part 1, nitakuja nitaandaa part 2.
Into the side netting.
Sasa mtu tayari ana account, je, ana login vipi na anaanza kujaza vipi?
We're slowly but surely creeping into nail-biting time here for his supporters.
Kuna mtu unaweza nipigia simu moja kwa moja kupitia namba yangu ya 07 53 53 80 43. Pia unaweza ni follow kupitia channel ya WhatsApp ya Mwalimu na Mifumo ili uweze kupata updates mbalimbali.
Now space. Fizzes it into Cancellieri. Caputo's there now as well, of course.
Sasa kwenye email hapa utaklik mara moja, utaandika email yako. Mfano mimi naweza nikaandika email yangu hapa
Cristante.
Caputo is a striker that normally has experience, hopefully for Empoli don't get it wrong.
kama ifuatavyo. Nitaandika email yangu,
We have a chance.
niangalie hapa inasomekaje hii.
I'm sure he will take it because he is one of these players that belong in that Serie A.
Niandike email yangu hapa afu ni login nione hapa. So nitengeneze account.
At the moment, though, it's Roma who are threatening with Zalewski.
Lai
Angelino comes forward. Dybala's all alone.
nimeandika hiyo Lai Mifumo, kwa maana hapa inabidi uandike email yako, then password hapo utatengeneza mwenyewe hiyo password.
Angelino. Mancini comes away with it.
Kwa hiyo itategemea na password uliyoitengeneza ni ngapi.
Cancellieri. A little bit isolated there.
Hivyo.
Cancellieri, Niccolo Cambiaghi is going to be the latest player to come on for Empoli.
Kwa maana hapa kwenye swala la password utaitengeneza password, hiyo password utaconfirm na chini hapo.
Is there going to be another attacking change or not?
Ukisha confirm hapo utaingia moja kwa moja kwenye account
Pellegrini through to Zalewski. That's long, is in the middle of Zalewski. Really poor cross.
Yeah,
yako. Kwa hiyo hapo tuangalie hapa tukishaiweka password na nini tunafanyeje hapo.
I think at the time he just saw his teammates there. He wanted to put him in a better down. Of course,
Haya, sasa kwa mfano nimeshaandika password juu na chini, then nabonyeza register.
it's anyway. So it's really urgent that of course Nicola Cambiaghi and we need to see what Cambiaghi can bring for of course for his team.
Nikishabonyeza register inanambia you have successfully registered with this one. An email has been sent to you for how to activate your account. Basi kuna muda huwa itakwambia usave hii email. Kwa kama inakwambia save, unaweza ukabonyeza hii save ili kuna muda isidai tena email.
Gap starting to appear in the middle there. That's Gordon not far away from getting something on that cross.
Kwa unachotakiwa ukifanya hapo ni kuenda kwenye email yako ambayo nimeweka pale.
Empoli have got so many attacking players on the pitch now.
Nikienda manake kwenye email nitakuta kuna maelekezo kule nimetumiwa.
Caputo, Pazzini, Niang, and now Cambiaghi thrown into the fray by Davide Nicola.
Sasa ngoja niende kwenye email moja kwa moja, kwenye email ambayo nimejaza pale.
Empoli seems to be a little bit a little bit tired as well.
Okay, sasa nilivyokuja kwenye email yangu hii na imekutana na hii new New message ambao wamenitumia Ajira Portal.
They are missing so many easy passes, we want to say it. Of course, probably they know also Goes long from Frosinone, although it doesn't really change much for them because they need to win anyway.
Kwa hiyo na hii hapa, hii ni akaunti yangu, ni ile email ambayo nilisajili kama unavyoiona hapo, ni email ambayo nilisajili
But of course, the fact that they were spending a lot of energy in the first half when they had few chances, they had a few chances in the second half as well.
hii ya Laineli Mifumo yo.
But for some reason they can't really take it, and that is, of course, is frustrating.
Kwa hiyo tayari imekuja huku. Kwa ninachokifanya nabonyeza hapa, nikishabonyeza hapa please activate your account for, nabonyeza hapa ili niweze kuactivate account.
And of course, brings you, of course, the thinking into hoping for a little more energy, because this time you have more than 11 minutes to go, so you need the fresh energy to mental energy to be strong and keep saying eventually the chance will be there, another chance will be there.
Naona sasa inaniambia hapa account activated. Ikisha be activated, kinachotakiwa sasa ni kulog in sasa.
Meanwhile, Stefan El Shaarawy is on for Kozlowski.
Kwa maana hapa nitaweka ile email yangu, chini hapa nitaweka password.
Marin's ball in, it's a good-looking one.
Ndicho ambacho nitakifanya hapo.
Cleared away Alberto.
Kuna muda ukisave password basi huwa zinakuja zenyewe, ni kuclick tu na yenyewe inaingia. Kwa hizo hapo ni step za namna ya kujisajili kwenye mfumo wa Ajira Portal.
What Empoli would give for one of those balls just dropping kindly to anyone.
Kwa kama nilivyosema, hiyo ni step ya kwanza ya namna ya kujisajili.
Fazzini.
Sasa tayari account ipo na hapa inasoma nimefikisha 67%.
Surely the ball has to go in there by Fazzini. So many blue shirts forward.
Kinachofuata maana yake sasa ni kuanza kuingiza taarifa zangu muhimu.
Fazzini is trying to barge his way through and now he's lost it.
Sasa hapo nachofanya utacheza na dashboard ya upande wa kushoto huku.
Azmoun comes away with the ball, and this is problematic for Empoli. Azmoun once again.
Upande wa kushoto unaona hapa na dashboard, then pana picha hapa ambayo haipo, inabidi niiweke.
Napoli at the moment being saved by Roma's poor decision-making as well.
Yeah, just goes on the right hand side, and instead of going to the left hand side, he goes on the left hand side.
Kuna personal details. Kwa maana utaanza na personal details hapa, kuna taarifa utatakiwa kuzijaza.
Probably El Shaarawy was completely fresh, jumped in, and definitely had a better opportunity.
Hapa kwenye personal details kuna taarifa utatakiwa kujaza. Mfano itakwambia uweke namba ya NIDA iwe kwa format hii.
But nothing now.
Kwa maana hapa utaweka namba yako ya NIDA.
Honestly, I think the player, especially Roma, just want to be finished this season.
Then ukishaiandika hapa utasend. Ukisha send itajaribu kuvuta taarifa zako wewe, manake automatic taarifa zako wewe zinazohusiana majina, sijui ulikozaliwa, miaka, itabebwa automatic kutoka
Empoli, on the other hand, would like to keep this game as long as try to what mention for them the reality and is paying up as well.
Dybala.
kwenye taarifa za NIDA kwenye personal details hapa.
That's held by Marin. Dybala.
Kwa ukisha send hapo utasave, utakuwa umemaliza.
A yellow card for Razvan Marin.
Ukimaliza hapo utakuja kwenye academic qualification. Hapa kwenye academic qualification utaanza kuongeza elimu moja baada ya nyingine.
Razvan Marin is the only real midfielder left on the pitch now.
Mfano inakuuliza hapa education level, uta click ya kwanza, labda utaanza na huku kwamba wewe ulianza labda na nini na ordinary level. Ukishaanza na ordinary level hapa mbele hapo utaselect kuanzia mwaka gani hadi mwaka gani.
Oh, it's nervous watching. Nervous watching.
Kwa hiyo utaselect mwaka hapa kwamba hiyo ordinary level labda umeanza elfu mbili na let's say nimeanza
Mancini floats it into El Shaarawy.
2008 hadi nikaja 2011. Then nikaja nikaselect hapa 2011. Then utaendelea hapa chini country umepatia hapa hapa Tanzania
Angeliño stayed down.
I don't think it was trained for Roma, as we see for
hapa. Niko unaweza iacha hiyo hiyo. Then hapa institute utaandika jina hapa la shule ulikosoma hiyo ordinary level.
Dybala, El Shaarawy. The cross is blocked.
Utaandika shule hapa. Ukishaandika hapo shule, sehemu inayofuata upande wa huku inakutaka ujaze index number ya form 4.
Empoli defenders are going to have to be brave as well.
Kwa na yenyewe imekupa format hapa namna ya kujaza. Maana utajaza namba ya form 4 then utajaza na utaweka dash mbele yako, utamalizia namba yako ya mtihani. Alafu na kwa style hiyo kwa chini hapa itakwambia uchoose file.
Corner's a bit of problem for the home side throughout the game.
Sasa file hapa ni nini? Hapa kwenye file utachoose file ila
Lina this time though, with a safe pair of hands.
utachoose kile cheti cha form 4 ndio utakachokipakia hapa.
Catch it.
Kwa maana ukibonyeza hapa itakupeleka kwenye storage ya simu.
Options hasn't got them.
Utaingia kwenye storage ya simu.
Ismaili.
Ukiingia kwenye storage ya simu, basi uselect kile cheti cha click, kitaingia hapa.
Still.
Mbele hapa nakwambia, je, wakati huo form 4 umetumia division au umetumia merit?
Young. Puts it behind for a corner.
Kwa maana kama ulitumia division basi utaandika division, kama
Well, Young rewards, that's the service he wants.
Yeah, absolutely.
ulitumia merit utatumia merit.
No easy ball to control, but he does it.
Kwa sasa utaweka manake hivi.
And in fact, an opportunity there.
Nikibonyeza mfano hapa, hapa manake nitumia merit system.
Yeah, corner taken quickly.
Na afu hapa manake nitumia division.
Marin in, headed away by Dica.
Kwa kama division utaselect hapa kwenye hicho chetu ulipata division ngapi?
Gilberto. Fazzini.
Kama ni 2 basi utabonyeza 2. Hapo utaselect division 2 labda ya point ngapi, utaselect point pia huku kwamba 2 labda nilipata labda 2 ya ngapi, na select kwamba hapa ni 2 ya 18.
Jacopo Fazzini not having the best game at the moment, the youngster. Davide Nicola, you just saw the energy on display there for the Empoli head coach. Looks like he's about to come on.
Baada ya hapo utasave.
He's made his 5 changes.
Umeona, ukisha save hapa tayari utakuwa umemaliza ya form 4.
Davide Nicola. The players on the pitch now are the ones who are going to have to find a solution for the Azzurri.
Ukishamaliza uta add tena new, yani utaingilia pale pale, utaingia tena hapo, maana ukisha save hapa huwa inapangana pale mwanzo.
Azmoun. Pellegrini.
Utaingia tena academic qualification hapa, maana utakuja ubadilishe hapa kwamba baada ya hapo kaja chuo, not chuo, kaja form 6.
Angeliño. El Shaarawy flag staying down. El Shaarawy!
Na hii form 6 na yenyewe utajaza taarifa zake hapa.
And this is not what Empoli wanted.
Ulianza mwaka gani hadi mwaka gani, index number, umetumia system gani, utasave.
Stefan El Shaarawy is given offside, but everyone in a collective intake of breath there.
Utaendelea hivyo hivyo tena academic qualification utabadilisha hapa tena, utakuja utabadilisha kwamba safari hii sasa kinachofuata ni kama una post graduate utaongeza, kama una degree utaongeza, kama una master utaongeza hivyo.
Offside confirmed.
Kwa hiyo zitakuwa zinaongezeka pale.
It wasn't a big offside. I think El Shaarawy the delays run a little bit more as well.
Ukimaliza hii hapa academic, hii hapa inayokuja hapa ni professional qualification.
It's a free kick given to Empoli now.
Kama umesomea vitu vingine special nje na vile na venyewe utaadi huku.
Niang wants to move it quickly and does. Cacace. Now Fazzini.
Kuna neno, kuna plus hapa.
Fazzini's cross.
Kwa hiyo ukibonyeza plus unaweza ukaanza kuselect hapa country ulipatia wapi, utaselect nchi hapa mbele kutoka mwaka gani kwenda mwaka gani, na attachment inabidi iwepo yenye PDF na yenyewe utasave hapo, utamaliza.
Walukiewicz tussling with Azmoun. Dybala. But there's so many players forward for Empoli. Azmoun. Has Angelini on the move.
Kama ipo nyingine tena una add ile add ambayo ilikuwa pembeni hapo na add tena, unaendelea.
Luperto. Less than 5 minutes left to play.
Tukitoka hapa kuna language. Language manake wewe unaweza zaidi kuzungumza, kuandika lugha gani.
Fazzini.
Kwa na yenyewe una add. Ukibonyeza add zinakuja hizo language kwamba labda ya kwanza ni English, je, ni good au very good au ni fair, una select moja.
Another poor ball by Jacopo Fazzini. Celik Bove. Celik again.
Kwa hiyo kuna kuongea, kuandika, kuna kuspeak maanake unaongea, kuread kusoma na kuandika.
Niang wins it back.
Kwa je, Kiingereza upoje?
Mari to Caputo.
Una select kati ya hivi, una save. Ukisave unarudi tena hapo una select Kiswahili.
What a touch that is. Mancini goes to ground theatrically.
Na Kiswahili vipi upoje? Una save.
Ball kept in play by Bove.
Ukisave hapo unakuwa umemaliza kwenye issue hii hapa inayohusiana language proficiency.
Celik. Last 5 minutes at the Castellani.
Then unakuja kipengele kingine cha working experience.
Are they Empoli's last 5 minutes in Serie A? Azmoun!
Working experience hii yenyewe tunaangalia kwa maana umefanya kazi wapi na wapi, na yenyewe nafanya ku-add.
Really appeal for a penalty, Azmoun. No, It was very, very close there.
Ukibonyeza add unaanza institution, labda jina la shule hapa au hospitali unaliandika.
You can see here the first bowling just goes down and down and touch.
Address yao kama ipo unaiandika hapo.
That's I think the referee should have given him a yellow card because that's a simulation.
Job title ulikuwa kama nani pale. Majukumu yako ulikuwa unafanyeje. Kwa sasa nilikuwa nafundisha labda hesabu kidato labda cha kwanza au hesabu O level.
Sometimes we've been talking too much about defenders they go down so easily. Not even a touch, actually.
Supervisors, wale yule mkuu wako alikuwa ni nani, unamwandika hapo na namba yake ya simu unaiandika hapo.
That's why Pirlo was really upset with him.
Kitu kama hicho.
Danilo Castellani
Then kama kuna anwani yake unaijaza hapa.
torn between making noise, just unable to make the noise.
Wakati huo upande wa huku unaendelea kujaza hapa experience, ulianza mwaka gani hadi mwaka gani. Je, hadi sasa hivi?
Oh, that's a good pass into Cambiaghi.
No. End date umeishia lini, una save.
Cambiaghi blocked by Mancini, who has a look at his midfielders as if to say, guys, help me out.
Ukisha save hapo ukisha save unaweza ukarudi tena ukaadi experience nyingine tena. Kwamba umefanya kazi sehemu fulani, umefanya sehemu fulani, umefanya sehemu fulani, kwa maana ziadi hapo una save.
Empoli have to throw everything forwards now. Mari into Cacace.
Ukisave unaenda sehemu nyingine ya training and workshop.
Tika behind for a corner.
Kama wahi hudhuria mafunzo yote yale utayaongeza hapa. Pia kuna add ipo hapa, na yenyewe utafanya hapo, uta add training name, ilikuwa inaitwaje hiyo program, description utaandika kwa kifupi umepata mafunzo gani, institution ni wapi, starting date na end date, na kile cheti kama ulipewa basi utaattach hapa, una save.
The tension around the stadium is palpable. Who can be a hero?
Kama umehudhuria mafunzo zaidi ya moja basi utaadi uwezavyo.
The corner comes in.
Then utaenda sehemu nyingine ya kompyuta.
Svilar punches away.
Hapa na penyewe utajieleza unajua kutumia kompyuta kwa staili gani.
Cacace. Mari with another good ball.
Unabonyeza add. Ukishabonyeza hii add, inakuja hapa Microsoft Excel.
Who's going to hide? Cambiaghi, no!
Je, ni good, very good au ni fair? Kwa na yenyewe unaijaza hapo na save.
What a chance again for Empoli.
Kama kuna certificate ulipewa uta upload hapa.
Unbelievable. No one can really be there.
Ukisha upload itakaa hapa, unaendelea.
And put the right there. You can see here, this is a first situation here where, of course, the ball can going come after three Empoli players in the same situation.
Uta select option nyingine ya computer, Microsoft PowerPoint na yenyewe utaijaza vile vile good, fair, good au very good. Na yenyewe kama kuna attachment utaiattach hapo na save.
No one look, no one can really hit the ball properly there.
Unakuja unabadilisha hapo unaweka Microsoft Word. Na yenyewe je, una uwezo naye, unaweza itumia kivipi?
Unbelievable. What a chance had the Empoli player.
Na yenyewe unaifanya, unaifanya, unaijaza hapo, unamaliza.
Empoli should rally Cancellieri. They've done terrible today.
Then ukisha save hapo, hichi kipengele cha kompyuta unakuwa umemaliza.
Paulo Dybala and his fantastic season comes to an end.
Referees, hapo unawajaza wadhamini wako.
3 times player of the month.
Kwa na wadhamini wako the way unawajaza, unaangalia wale wadhamini ambao wakipigiwa simu wanaweza kukuelezea wewe.
Replaced by 19-year-old Joao Costa.
Kwa na wenyewe unatumia add. Ukisha add unaandika jina lake lote, je, cheo chake ni nani huyo, yupo organization gani au institution ipi, email yake hapa na namba yake hapa.
Chants of Tutto lo Stadio, all of the stadium. Supporters chant to rally the crowd.
Kama pia na address unamwandikia hapo na save.
The crowd
Hapo nakuwa wa kwanza. Kama yupo mwingine ukisha save na muadi tena mwingine, kwa hiyo watapangana hapa. Hivyo hivyo utaendelea, wataisha. Then other attachment, kama na attachment nyingine unaweza ziongeza hapa. Kama cheti cha kuzaliwa na nini unaweza ongeza hapa. Mfano attachment type, ukibonyeza hapa itakwambia birth certificate, curriculum vitae, then kuna hivi vingine na vingine vipo hapa. Kwa maana hizi attachment kama unazo utaziongezea hapo. Ukishaziongezea hapo, ukisha select let's say kimoja hapa birth certificate, hapa chini unaweka file lake. Then ukishaweka file una save, unakuwa umemaliza. Ukimaliza hapo unaenda kuangalia nyingine declaration, maana hapo unakubaliana na terms and condition kwamba vile vitu vyote ulivyovijaza ni kweli. Kwa maana utabonyeza hapa tick, then uta declare, utabonyeza declare hapa, maana unakubaliana na vyote ambavyo vipo hapa. Unakubaliana na vyote ulivyovijaza huko juu kwamba ni kweli na ni vya kwako. Ukisha declare hapa, basi unaweza hapa chini, maana kuna preview ile CV ambayo kiujumla vile vitu vyote ambavyo umevijaza unaweza uka preview hapo ukaviona. Kwa hii system kwa kifupi ipo kwa style hiyo. Ukishajaza kila kitu tayari utakuwa tayari kwa ajili ya kuapply ajira. Maanake ajira ikitangazwa popote muda wowote, wewe ni kubonyeza tu apply, kwa sababu taarifa zako zote zipo hapa. Kama nilivyosema mwanzo, kwa maelezo ya mwanzo nimeyazungumza hapa as naelekeza tu namna ya kujisajili, lakini maelezo nafikiri yameshajitosheleza. Ni yote kiujumla namna gani unajisajili mpaka unajaza vitu vyote ambavyo vinahitajika kwenye mfumo. Tafadhali unaweza ukasubscribe hapo kwenye hii channel ili uwe miongoni mwa watu ambao wataendelea kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana na mifumo hii ya kiserikali. Kwa maswali pamoja na maoni unaweza komenti humo kwenye hii video, au unaweza piga simu kupitia namba yangu ya simu ile ile ya 0753538043. Asante kwa kuwa nami na karibu sana.